Makamu wetu ameshashutumu watu wengi sana. Sasa naanzia kwangu kwenye hili.
Tuanzie kwako. Tuanzie kwako ambaye wewe unaonekana ndiye dalali wa kuhakikisha kamati kuu nzima inahongwa.
Oya, hii dunia unapotaka kuwa kiongozi, uongozi ni cocktail ya mambo mengi sana. Yaani uongozi ni cocktail of so many ingredients. Yaani kuna many ingredients zinazokuja inafanya mtu kuwa a solid leader. Mojawapo ni uvumilivu, usikivu, kutokukurupuka, ya upate ushauri. You take time kufanya analysis. Huo ndio uongozi. Unaweza ukawa mimi Wenje hapa na masters ya business management, lakini hiyo masters peke yake hiyo hainifanyi mimi kuwa kiongozi bora, tofauti na hizi ingredients zingine. Kwa mimi hizi tuhuma zimetoka mara ya kwanza mwezi wa 5 mwaka huu. Nimevumilia kuanzia mwezi wa 5 mpaka leo ndio nimeamua kwamba nataka kuzungumza. So you can imagine, hii ni resilience, huu ni uvumilivu, ni kutafakari, and this is leadership. Sasa mimi ni kiongozi nchi hii. I've been around for some times. Kwenye siasa inawezekana kama miaka 20 almost. I've been around. Nafahamiana na watu wengi hapa Tanzania. Hata Mama Samia ambaye rais wetu tulikuwa naye bungeni. John Pombe Magufuli, hayati Magufuli tulikuwa naye bungeni. Majaliwa yule waziri mkuu tumeingia naye bungeni, actually tulikuwa tunajitaka form 1, form 1. We went same time. So I've been around. So siku moja nilienda kwenye function fulani. That was mwaka jana mwezi wa 10. Naomba mweke hizi dates vizuri kwa sababu hapo ndo naanzia genesis ya hili jambo. Mwaka jana mwezi wa 10, that is 2023, nilienda kwenye function fulani. Nilipofika kwenye ile function tumekaa katika utambulisho, sasa tumekaa kwenye meza. Kuna jamaa mmoja amevaa kanzu alikuwepo hapo, nikatambulishwa kwamba huyu anaitwa Abdul, ni mtoto wa rais. Oh, basi tukasalimiana, tuko kwenye function. Akamwambia, mheshimiwa, mimi nakufahamu bwana, sema tu mimi sio mwanasiasa, wewe huwezi kunijua. Sasa basi tukazungumza, tukabadilishana contact. Remember the date. Mwaka jana mwezi wa ngapi? Wa 10. Sasa katika kuzungumza tukabadilishana mpaka contact za nini. Sasa hapo hapo nikamuuliza, hivi kwa nini serikali ya mama, actually nilitumia lugha mama yako, kwa nini serikali ya mama yako haitaki kumlipa Lissu pesa zake? Kumbuka Lissu alikuwa anadai serikali pesa zake za matibabu I think, na alipokutana na rais Belgium, moja ya demands ambazo alienda kuzungumza na rais na alisema baadaye ilikuwa ni malipo ya pesa zake za matibabu. Kwa nikamuuliza huyu jamaa, kwa mbona serikali haitaki kumlipa Lissu pesa zake? Kumbuka Lissu alikuwa rafiki yangu sana. Actually mimi na Lissu ni kama family friends. We've been there for so long, na nitawaeleza kuna mambo mengi ambayo mimi mkono wangu upo kwa Lissu ambao nimemsaidia mambo mengi. Ha? Sasa huyu jamaa kaambia Lissu alishalipa pesa zake, tukaanza kubishana. Pale nikamwambia bado huyu jamaa hajalipa hizi fedha. Nikampigia Lissu simu hapo hapo. Nikamuuliza, makamu, kuna jamaa mmoja nimekutana naye hapa. Nikamueleza ni nani. Na nimemuuliza kwa nini pesa zake hataki kulipa. Jamaa akaniambia kwamba pesa umeshalipa. Ni kweli umelipwa? Kwa sababu na mimi nilikuwa na interest hizo pesa za Lissu kulipwa, kwa sababu mimi kuna fedha zangu nyingi nyingi tu ambazo nimewahi kusupport kwenye hiyo crew yote ya Lissu, with the promise kwamba ipo siku hizo hela zikilipwa na mimi nitarudishiwa za kwangu. Umeelewa? Kwa mimi ni interest party ili Lissu alipe na mimi nipate ninachoweza kupata, kwa sababu kuna mkono wangu mwingi sana, fedha zangu nyingi nyingi tu zimeenda hapo. Sasa Lissu akamwambia bwana, sijalipa zile hela. Nikamwambia huyu jamaa, unasikia Lissu anavyosema? Lissu alikuwa Belgium actually. Hajalipa zile pesa. Haya. Akaniambia kweli, kweli. Haya, tuko na Lissu kwenye simu. Basi nikamuuliza, unaweza ukasaidia Lissu akalipa pesa zake? Akamwambia naweza kusaidia. Ana hizo documents? Akasema, Lissu akasema ninazo. Lakini ninazo sasa hivi niko Belgium na hizo copies nazo Belgium kwa mpaka nije. Basi kwa tukakubaliana kwamba Lissu akirudi Tanzania tutakutana na Lissu na huyu jamaa Lissu ataleta hizo documents zake, then yeye aende akapambane kwenye serikali, Lissu alipe pesa zake. Deal done done, tukamalizana siku hiyo, tukaondoka. Ilipofika mwezi wa 11 last year, nilikuwa na safari kwenda Canada. Kabla sijaondoka, Lissu akaja. Mimi, Msigwa na Heche, Lissu alikuwa na kesi moja hivi Arusha. Alikuwa anatakiwa aende kuripoti polisi. Tukaenda pale. Tukakutana na Lissu. Baadaye tukaondoka na Lissu kesho yake kwenda Dar es Salaam.
Mpaka actually kuna kikao tulifanya mpaka na mwenyekiti Mbowe, kuna picha zilipigwa, tulikuwa Arusha. Tukaondoka mpaka Dar es Salaam. Bahati mbaya hapo katikati Lissu akaugua sana siku hiyo usiku. Kwa tulikuwa tunaenda Dar es Salaam sasa, kwamba tunaenda sasa kukutana na huyu kijana, issue ya Lissu ya malipo yake ambayo anakuwa akidai serikali siku nyingi, ambayo alikutana hata na Rais Belgium, moja ya vitu alivyokwenda kudai ni malipo yake. Tukaenda na Lissu mpaka Dar es Salaam. Tulipofika Lissu aliugua sana usiku. Yaani aliugua sana, hakufika hata nyumbani kwake. We had a meeting kwamba tunaenda kukutana Masaki, kuna hoteli ambayo tulikubaliana kwamba tukutana wote pale, neutral ground. Lissu alete makaratasi yake, jamaa achukue, aziverify, aende azifanyie kazi. Lissu kwa sababu aliugua sana, alikuwa na tatizo la tumbo. So he was driving. Alikuwa na tatizo kubwa la tumbo toka Arusha. Kwa Lissu akaenda nyumbani kwake, akaniambia, Wenje, kwa hali nilionao na unajua nimeugua toka Arusha. Mimi nawaombeni kikao tufanyie nyumbani kwangu, njooni nyumbani kwa sababu hizo karatasi ninazo. Kwa hiyo ni mwaka jana sasa mwezi wa 11 sasa baada ya Lissu sasa kurudi. Mwaka jana mwezi wa 11. Tukaenda nyumbani kwa Lissu. Kwa invitation, kwa kualikwa na Lissu. Hivi mimi Wenje kwa umri huu na hata hiyo profile ya Abdul kama ni mtoto wa rais, tunaweza tukaenda nyumbani kwa mtu bila kualikwa? Kwa tukaenda nyumbani kwa Lissu kwa mwaliko. Tukafika pale tukakaa.
Mkiwa ngapi hapa sasa?
Tulikuwa mimi na wawili tu.
Wewe Abdul na manake watatu na Lissu mwenyewe.
Mimi tu na Abdul. Ya na Lissu, na actually kuna msaidizi wa Lissu mmoja alikuwepo hapo pia.
Sawa.
Ya kwa tukafika pale. Hey, bwana, mimi watu wakachekacheka pale, stories zikapigwa hapa na pale. Basi Lissu akasema, bwana, mimi ninachotaka ni hivi vitu nilipwe. Kwa sababu hii ni pesa yangu ya matibabu ambayo serikali ilipaswa kunigharamia kulingana na sheria za tunaita Parliamentary Service Act or something like that. Asikulipwa. Basi Lissu akaenda chumbani kwake. Akaja na mfuko kama ule wa shule ya zamani, imejaa makaratasi ile unafunga hivi. Ilikuwa kama ya black, ya kama ya nyeusi nyeusi. Akaja nayo. Akamkabidhi yule kijana. Yule kijana akafunua akaangalia, akamwomba yule kijana akamwambia sasa nitumie na soft copy kwenye email. Kwa Lissu akamwomba yule kijana email, na huo sasa ushahidi upo sasa. Akamtumia soft copy sasa na ile cover letter kwenye email. Siku ya kwanza nilisikia anasema kwamba kuna watu walikuja nyumbani kwangu kunionga, nikawafukuza. Swali. Hivi mtu uliyempa karatasi zako mpaka ukamtumia soft copy kwenye email, alimfukuza kwanza ndiye akampa au alimpa kwanza ndiye akamfukuza? It's hard to understand. It's hard to understand.
Hapo hapo unaposema ni hard to understand, hapo hapo kwenye unasema kwamba Lissu alienda ndani akaleta makaratasi.
Yeah.
Maswali ni kwamba maanake mlikuwepo wote, walikuwa wanazungumza nini mpaka wakafikia hatua kwamba atumiwe tena soft copy wakati hard copy alishachukua Abdul?
Tulikuwa wote. Tulipokuwa tunaenda pale kwa Lissu, tulienda na agenda hii. Hakuna mtu anayeweza kuja nyumbani kwako Nyanda, anakuja na mtu ambaye ni very high profile. Kwa mfano mimi nikupigie simu leo kwamba nakuja labda na waziri wa maji nyumbani kwako. Profile hiyo ya waziri wa maji. Hautaniuliza, si lazima ujue tunakuja kufanya nini na huyo waziri wa maji nyumbani kwako. Kwa sababu ni high profile guest. Kwa hiyo agenda iliyotupeleka nyumbani kwa Lissu kwa ni hii. Na kila mtu alikuwa anajua. Isipokuwa hizo hard copy zilikuwa ni, unajua kuna receipt zile za hospitali, kwa hii lilipo hapa, zile lilipo hapa. Kwa kuna kitu kinaitwa cover letter ambayo Lissu aliandika, sasa inaweka mchanganuo ile fedha, then zile karatasi ni supporting documents. Kwa hiyo hiyo cover letter sasa ndio ilikuwa inabidi tume kwenye nini? Kwenye email ambao jamaa anaenda kuprint packed with zile photocopies za receipt mbalimbali kutoka hospitali mbalimbali.
Okay.
So that was it.
Okay.
Tukakaa hapo. Sasa narudia. Kumbuka Lissu mnavyomfahamu. Kama kweli nilimpeleka mtu kumuonga Lissu, maswali ni haya. Tulienda nyumbani kwa Lissu mwaka jana mwezi wa 11. Sawa? Amekuja kusema mwezi wa 5 mwaka huu. Nusu mwaka almost. Kama kweli nilipeleka mtu kumwonga makamu mwenyekiti, mwenyekiti wa kamati ya maadili. Mwezi wa 11 tumeenda nyumbani kwake, anakuja kusema May this year. Half nusu mwaka. Na hili ni jambo kubwa kwamba ameenda kuongwa.
Mheshimiwa hapo. Sawa, mheshimiwa.
Amekaa nayo mwaka nusu mwaka na mnamfahamu Lissu alivyo.
Mheshimiwa, kabla tujaenda huko, kabla tujaenda mbele kidogo, kwa tujaenda mbele hapa kuna maelezo nataka tuyaulizie swali afu ndo tuende mbele.
How is that possible?
Hivi Abdul ni nani ambaye wewe uliamua kumchukua mtoto kwa mujibu wa maelezo yako hapa, mtoto wa rais ambaye si mtumishi wa umma pengine, ambaye hana nafasi yoyote kwenye serikali, akusaidie jambo ambalo liko kwa mujibu wa sheria na hatua zinapaswa kufuatwa kwa mujibu wa sheria. Kwa nini interest ilikuwa ni Abdul? Abdul ni nani? Labda sasa hayo maswali watu wanasema, sasa huyu sio mtumishi wa umma, huyu sio chochote, huyu ni mtoto tu wa rais. Labda kweli alimchukua kwenda kumpelekea fedha. Ni nani Abdul kwenye hii?
It's simple. It's simple. Hizi nchi za Kiafrika, mimi ni mfanyabiashara na nafikiri na wewe pia unafanya shughuli zako hapa na hapa. Unaweza ukasupply tenda leo nchi hii serikalini, au wewe ni contractor ukaenda kujenga, sababu umejenga kitu halali kabisa na wamekupa certificates of completion kwamba lakini hiyo hela yako kuja kulipwa, sometimes inabidi uende uongee na waziri fulani, kwa sababu it is true kwamba kila nchi na kila sehemu wapo watu wenye influence, lakini hayupo serikalini. Wapo, hata Marekani ukienda, ndio maana unakuta Elon Musk, hata leo Trump asingemuingiza kwenye serikali, lakini bado angekuwa ni mtu mwenye influence kwenye serikali ya Trump. This is how the world is, na ipo everywhere. Hivi kweli nchi hii wewe unaweza kupuuza influence ya mtoto wa rais, kwamba wezi akaenda akazungumza na rais kwamba kuna hii kitu imekwama hapa, msaidie huyu mtu? Can you ignore influence ya mtoto wa rais hii hapa Tanzania? Can you? Hata sio Tanzania tu, hata Marekani.
Attachment ambayo inakuja hapo sasa.
Yeah. Ivanka Trump. Can you ignore influence Ivanka Trump kwa Trump?
Ndio attachment inakuja, ndio maana hilo swali la Yohana linakuja hapo kwamba
Can you ignore the influence ya kijana wa Ruto, Nicholas Ruto?
ndio attachment inakuja kwamba ndio swala msingi lilokuwa limezungumzwa hapo na Yohana kwamba ni wapi unajitenga sasa na haya maelezo ya kwamba ulienda kumwombea kwa sababu ana influence kwa mama yake ambaye ni rais wa nchi, na huyu anahoja kwamba ulimleta mtoto wa rais ili uweze kumuhonga alete fedha.
Yeah. Yep.
Hiyo line unajiondoaje hapa?
Ndio naendelea.
Karibu.
Nimeuliza swali lile la kwanza kwamba angalia the time lapse, the gap. Swali la pili naloenda na nauliza hapa. Hivi mimi nimpeleke Abdul amuonge Lissu ili Lissu afanyeje? Aende CCM? Aachane na Chadema? Aachane na siasa? Asiseme serikali? Yani
Labda kupunguza mawimbi.
haya. So ndio swali kwanza nauliza. Hivi mimi, yani mimi Wenje na hata yule kijana ni mtu muungwana sana. Yeah? Kwa yani mtoto wa rais anayeweza kubali kwenda nyumbani kwa Lissu Tegeta. Unaelewa? Ni kitendo cha gesture cha ungwana sana. Kwa maoni yangu. Sasa kitu ninachouliza na nataka watu pia wanisaidie kujibu. Hivi Lissu nimpeleke yule kijana amuonge ili afanyeje? Aende Chadema, aache Chadema, aende CCM au aache kufanya nini? Haya. Kingine, niambieni leo ni mjumbe yupi wa kamati kuu ya chama chetu hawa ambao wanasema wameongwa, ambaye leo